Wameamua kusimama wote kwa pamoja na kumpa nafasi ya kusimama katikati. Na kwa filimbi hiyo ya Nasri Salum Sia Msomali inaashiria kwamba tutakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Anauacha ule, anamwachia Morris Chuku ndo apige. Kiungo mkabaji kwa upande wa Singida Fountain. Mwamuzi anamwambia hebu subiri kwanza. Huyu nini kimemsibu Gadiel? Anaambia mkono. Anaitwa daktari aingie. Ilipigwa pasi moja ndefu kweli kweli. Duke Abuya katika nafasi nzuri angeweza kufanya jambo. Ilipigwa chini sana na BMA Kano ile. Akaumenya ule Elvis Rupia. Alipoelekeza mguu na mpira ulipokwenda tofauti, akajikuta ameumenya unakwenda nje. Anaotoa nje Morris Chuku. Saido. Mpira wake ukishia njiani ile kwa Abdul Majid Yahya Mangalo. Mangalo anataka kwenda mwenyewe, ni beki wakati ule. Alafu kanyang'anyiwa mbali. Ngome imewekwa kwenye njia kwa Jean Baleke. Baleke lakini anadhibitiwa na Morris Chuku. Bila wasiwasi wowote Morris Chuku kontrol za kumwaga. Nguvu zipo. Simba anakaa uzuri tena. Fabrice anaingiza ndani huku sasa kwa Jean Baleke. Bado Onana. Ile na mimi naidaka ile. Sio kipe ila nadaka ile. Imekwenda nje. Kwenda kurusha Singida. Upande wa Kevin Kijili. Mwamuzi akisema wakati huu kabumbu lielekezwe Singida Fountain. Benchikha akai. Aliukosa mpira ule Rupia. Akakutana na mguu wa bwana mdogo Israel Mwenda. Ali Salim akamwambia waende mbele. Shughuli wamwachie yeye. Mchezo wake wa pili huu anadaka. Yeye sasa na Ayubu anakuwa tayari 2-2. Kama wataenda kama ambavyo wamekuwa wakipangwa, tafsiri ni kwamba Simba akiingia finali atadaka Hussein Abel. Kama rotation itaenda kama vile vile ilivyoanza. Tupo kwenye njia ndani kule. Maruf Shakei. Duke Abuya anaitupa mbali kule kumtafuta Elvis Rupia, yuko na wawili. Amesukumwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 ameona. Fiki anapata Singida Fountain. Mbinu ambayo Gadiel tumbukiza moja kwa moja ndani kule, paa juu ya lango. Vipimo viliongezeka kuliko usawa wa goli. Haya. Wanatangulia yule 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 yule, goli lake la tano. Wakati kuna picha marejeo ya free kick ya Singida Fountain Gate. Simba sijui wameupotezaje, ukiniuliza hata mimi sijui. Nachojua ni kwamba Elvis Rupia sasa na magoli 5 na ndio top scorer wa michuano mpaka sasa. Anawatanguliza Singida Fountain Gate. Swali lako majibu yake ndo haya. Simba alianziana, Kennedy Wilson Juma akampasia Toba. Koja tuone Kenneth Maruf Shakei. Hey, hey. Hicho ndio ambacho kimetokea. Mpira ulikuwa kwa Simba. Mapema mapema umetangulia Singida Fountain Gate. Mpira ukianza katikati kwa mara nyingine tena.
Israel kabadilisha upande ndani kule kwa Putin, imewekwa kwenye njia huku Saido Ntibazonkiza, obstruction kwa tafsiri ya mwamuzi. Free kick wanapata Simba kwa maeneo yale yale ambayo ni maeneo pendwa ya Saido. Free kick wanakwenda kupiga Simba, si mbali hivyo, maeneo rafiki kabisa kwa Simba, na watu warefu pia wanao. Kennedy yuko juu kule, Putin kama kawaida, Fabrice Ngoma pia na yeye, Babakar Sar naye pia yupo, anasukumana na mtu kule. Saido anatumbukiza ndani kapiga kwenye mashavu kule, mashavu ya nyavu. Goal kick. Benchikha sasa ameamua kutulia kwanza. Naona hawa jamaa vipi tena? Babakar Onana, Willy Essomba Onana, Shomari Kapombe, Shomari, mpira umetoka nje, anakwenda kurusha tena Simba. Putin akiingiza ndani kwa Ngoma. Saido, Israel amepita, amewekewa ku Israel Mwenda. Mwenda atumbukiza chini ndani huko, anaikataa ile. BMA Kano. Fabrice anatoa nje, Yusuf Kagoma anakwenda kurusha Simba. Shemalan Fondo. Fabrice Luamba Ngoma akibadilisha kule kwa Kenneth Wilson Juma. Shomari Kapombe. Show me the way Baba Esther. Putin anajichanganya ile. Wanaondoka wao sasa Singida. Duke Abuya anaambia mko wapi? Weka kwa Kaseke. Kaseke na Kenneth. Kaseke na Kenneth. Deus tumbukiza kwenye njia tena ndani kule. Naingia nao Duke Abuya anatoa kona ile. Ameupaka rangi sana. Mambo ya Magoma. Maru Shake cheza na Deus Kaseke. Kaseke. Kaseke na mpira, mpira na Kaseke. Anakataa ile Kenneth Wilson Juma. Wanaondoka Simba. Kila anayepata naye anashambulia. Shomari Kapombe kaitumbukiza kubwa ndani huku. Yupo goalkeeper peke yake Ibrahim Rashid Parapanda. Kicheza na BMA Kano. Chuku anamrudishia tena BMA. Shakei Kaseke. Najikuta kacheza na Saido. Kenneth Babakar Sar, Kenneth Wilson Juma. Cheza na Shomari. Shomari Kapombe. Saido. Shomari akicheza chini huku tena kwa Kenneth Juma. Israel anaiomba huku. Atapewa. Kapata. Israel Mwenda. Onana. Fabrice Ngoma. Baleke. Kontrol imehitaji eneo kubwa zaidi. Duke Abuya. Katani pale pale. Ikikubali haina shida, ikikataa lawama zote unabeba. Ngoma. Saido. Saido. Atolewa nje mpira ule na Gadiel. Unakwenda kurusha Simba. Sekunde ni za dakika ya 32. Shomari Salum Kapombe. Saido Ntibazonkiza. Shomari, mpira unakwenda nje. Wanakwenda kurusha Singida. Mtu alichimba mkwara ule, kama anakupiga buti hivi lazima uruke. Rusha haraka haraka. Anagomewa ile. Ngoma iko kwa Fabrice. Ndani kwa Kanuti. Fabrice Ngoma. Babakar Sar. Shomari.
Shomari Kapombe akitumbukiza kubwa ndani huko na ikataa ile Mangalo. Bado Kanuti kwa Baleke. Mangalo na Baleke. Tosha ile Ntibazonkiza yeye na Gadiel. Saido tumbukiza ndani huko kwa Onana. Willy Somba Mali Onana. Goal kick. Bado hawajaelewana nani apige nani aende, ila wataelewana. Anataka ukuta watu watatu goalkeeper Ibrahim Rashid Parapanda. Wakae watatu tu. Mkizidi ama mkipungua likitokea msimlaumu. Yeye amesema watatu. Tayari ameshatoa maelekezo yake. Watatu. Saido bila shaka wamekubaliana atapiga yeye mwenyewe. Hapana, Fabrice ingiza ndani kule. Inamtoka goalkeeper mpira ule. Haya, Maruf Shakei imeombwa mbele, imewekwa kwa Duke Abuya. Duke Abuya na mmoja. Duke Abuya mrudishia tena Maruf Shakei. Simba amesharejea. Kevin Kijiri. Takufanyaje? Wanakwenda kurusha Singida Fountain Gate. Wamekuwa janja sana Singida, kila wanaposhambuliwa wakiupata wao tu, kama wanakimbiza mwizi. Sekunde za dakika ya mwisho kati ya zile nne ni kona, wakienda kupiga Singida Fountain. Wakati huu anapiga Maruf Shakei, ndio leo zote anapiga yeye. Maruf Shakei tumbukiza chini chini kule, kaa uzuri Simba nazuia. Kiria imekuwaje kuwaje? Mbona mambo kama hayajakaa sawa sawa hivi? Yes, mara yake ya kwanza kuvaa kwenye jezi ya Simba, anakutana na michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Yes, mchezo wake huu mwingine wa pili tena, akiwa anatafuta kuonyesha kwamba yeye ndiyo mkata umeme haswa. Kwamba pale hapiti mtu, hakatizi mtu. Lakini mpaka sasa chama lake liko nyuma kwa goli moja. Bado wengi wanaendelea na dua na maombi kwa filimbi hii ya mwamuzi Nasri Salum Sia Msomali. Tunakwenda kwenye dakika 45 ambazo zitaamua sasa nani anakwenda fainali. Moja kati ya nusu fainali ngumu, yes, kwa miaka mitatu hivi ya karibuni. Hii ni mojawapo. Sio kinyonge, hakuna mnyonge kati yao. Ngoma ngondo igwa hapo na wote wanataka ubingwa, ndio ambacho kinaonekana kwa sasa. Mabadiliko, Jean Baleke akienda kwenye bench, nafasi yake akiingia Moses Phiri kwenda kuongeza kasi kule mbele. Kennedy akienda nje, ameingia Hussein Kazi. Cross ya Baba Esther Shomari Kapombe ilimtoka goalkeeper na Hussein Kazi alikuwa pale pale, japo alishauokoa Yusuf Saido. Ntibazonkiza ama upote Elvis Rupia akutana na Saido, kamwacha mmoja. William Somba Onana anaiweka kwenye njia sasa ndani kumtafuta Saido. Foul, anamwombea na kadi juu. Fabrice ameondoka, wamebaki wawili, Putin na Saido. Saido anagonga mwambe, anarejea uwanjani. Halo, piga shuti lingine ile, kanuti la kwenda nje. Aliyepiga maridadi sana ile Saido Ntibazonkiza, ikala mwamba pembeni huku, ikarejea tena uwanjani. Chupu chupu, ukisikia ndo inakuwaga hii chupu chupu. Wanaokaa pwani wenyewe wanasema almanusra. Mara salute. Free kick moja tamu sana hii.
Namna ambavyo aliuzungusha ila kwenye kumalizia shughuli, tumbukiza ndani kule, cheza na unyaka goalkeeper Ali Salim. Mbunge wa Israel Mwenda. Onana anaitupa ndani kumtafuta Saido, ameituliza ndani ya box ile. Saido! Hapa ndio wazungu wanasema can you imagine? Kosa kosa mbili hapa huwezi kuamini kama zimetokea. Ilianza ya Singida, lakini hii na kwa mtu kama Saido hutegemei kabisa kuiona, lakini imetokea. Munda imesikika, Maruf Shakei ndani ya boksi. Maruf Shakei apiga ndani kule, acheza anapangua maridadi, anatoa nje. Ali Salim Katoro ameigomea ile. Ali Salim akaupaka mafuta ule, yani akauongezea mwendo. Maruf Shakei kama anaua nyoka. Mwenda anaitumbukiza ndani huku, kataa ile Biemekano. Shomari anaacha utoke. Karabaka. Shomari Kapombe. Shomari anapiga ndani kazuri. Wanaondosha bado. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Morris Chukwu anaweka kwenye njia kwa Kaseke. Kaseke. Kagere yuko ndani kule. Imewekwa ndefu sasa, ikimbilie Meddie Kagere. Yeye na Hussein Kazi. Meddie Kagere. Kazuri Shemalan Fondo. Kafanyaje? Kadi ya njano kwa Niza. Damu imechemka kila mara na nyekundu ameshika mkononi. Niza Arfani ule. Kuna joto kweli kweli kwenye mabenchi kule. Maruf Shakei itakuwa na bahati yote kwao. Shomari Kapombe anazungusha ndani kule. Bado Saido aitumbukiza kubwa ndani. Kaunyaka maridadi nini kona. Nasri Salum Sia Msomali anasema hiyo ni kona na wapige Simba. Haya. Inatumbukiza kona kwa lango la timu ya Singida. Bana zagazaga. Ngoma wanasawazisha Simba. Simba wanasawazisha jioni. Nilikwambia mpira hauishi mpaka mwamuzi atakapofuliza filimbi. Lakini kama bado hata ubao usome dakika ngapi, ngoma inakuwa bado haijaisha. Kona ile ya Saido Mazoki za Godfather Bujumbura ilitemwa ile ikamkuta Fabrice Luamba Ngoma, mido ya mpira alichofanya akausukumiza kunyavu kule. Bila shaka alipiga na Kiswahili kidogo cha Kongo, batalokota benyewe kunyavu. 1-1, dakika za usiku kabisa, Simba anarudi mchezoni. Mechi maridadi kabisa hii, imenoga kwa dakika zote 90. Mechi imekuwa nzuri sana hii. Hapa ndo watu wanashangilia kweli kweli. Uzi Nasiri Salum Sea Msomali anasema anzeni tena, na wameanza tu na kabumu ndo limemalizikia hapo dakika 90.